Wastani wa dola za Kimarekani bilioni 4, bilioni 1.4 kumradhi, sawa na shilingi trilioni 3 za Kitanzania zimetolewa na wadau wa maji kutoka mataifa ya nje na mashirika ya kimataifa ili kusaidia kupunguza tatizo la maji safi nchini kwa asilimia 50. Faraja Kihongole ana taarifa zaidi.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Gerson Lwenge ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kufungua mkutano wa mwaka wa wadau wa maji unaojumuisha wadau wa maji kote nchini zikiwemo nchi wahisani na mashirika ya kimataifa. Waziri Lwenge amesema ili nchi iweze kuwa na maji ya kutosha kwa watu wake, jumla ya shilingi trilioni 6 fedha za Kitanzania zinahitajika. Hivyo kupitia msaada wa wafadhili hao wa shilingi trilioni 3 ni wazi kuwa nusu ya Watanzania watafikiwa na huduma ya maji safi. Kuhusu upatikanaji wa maji safi kwa ajili ya Dar es Salaam, Waziri Lwenge amesema hadi Machi mwaka huu mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini itakuwa na uwezo wa kuzalisha maji zaidi ya mahitaji ya wakazi wa jiji hilo kufuatia kukamilika kwa miradi ya upanuzi wa mitambo yote miwili na ulazaji wa mabomba makubwa ya kupeleka maji kwenye vituo vya usambazaji kutoka Ruvu Chini. Changamoto itakayobaki ni ujenzi na uboreshaji wa miundombinu inayosambaza maji kwa walaji. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.